Hongera.
Asante. Na wewe pole.
Hivi wewe huoni aibu? Yaani wala hata hujisikii vibaya eh? Hivi imagine umekuta familia ya mtu, hujui wameanzia wapi, hujui wametokea wapi, hujui wamepitia hasori gani mpaka walipofikia. From nowhere tu umeingia kwenye maisha yangu afu umeniharibia tu like kama msichana. Unajijua una roho mbaya we dada eh? Unajijua? Yaani huu moto ambao unausikia mimi hapa, na kwa pia kuna siku utausikia mara mia. Yaani nahisi naomba Mwenyezi Mungu akupitishe mahali pagumu nilipopita mimi, pana afadhali. Niko hapa.
Hivi sasa mimi kosa langu ni nini? Kama mbuzi ulikopo naye mwenyewe bandani kwako, badala ya kumfunga na kamba ngumu, umemfunga sijui na kamba za mgomba, kakimbia. Sasa hapo alaumiwe nani? Nilaumiwe mimi au wewe mfugaji mzembe? Mm? Sasa kwa bahati mbaya bwana kaja kwangu, sijui ulikopo umlishi, sijui ulikopo unampiga. Sasa alivyokutana navyo huku sasa kachanganyikiwa, na nikwambie tu mfugaji mimi sio mzembe, yaani simfungi na kamba ngumu, nimefunga na nyororo, yaani hatoki hachomoki. Hey, sijui niiekeje hiyo, sijui umenielewa. Na tena ukome kumwita mwanaume wako, yule ni mwanaume wangu mimi. Kwa hiyo utakubali dada kama umeachwa hmm? Yule manyanya ni wa kwangu, tena umeachwa, hakutaki. Na ninaomba tu cha kukwambia uondoke, uniache na wakwe zangu nijidai nao. Mimi ndo Mrs. Manyanya.